Sakata la chanjo Tanzania lachukua sura mpya. Taarifa zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha ya kwamba madaktari wameishauri serikali ya kwamba chanjo iwe ni jambo la lazima. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV. Chanzo cha habari hiyo kilianza kusambaa tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 kama ambavyo inaonekana pichani, lakini mpaka sasa hakuna yeyote aliyetoka kukanusha taarifa hiyo, sio upande wa serikali na wala sio tovuti inayosadikiwa kusambaza habari hiyo. Na moja kwa moja baada ya kuona taarifa hii kwenye mitandao hiyo ya kijamii, TanAfrica moja kwa moja tuliamua kuzungumza na ndugu yetu Mtanzania ambaye anaishi jijini Birmingham nchini Uingereza, anayejulikana kwa jina la George Stanley. Na ndugu yangu, karibu sana. Lakini kwanza tukianza moja kwa moja, tuliona taarifa ama madaktari hawa waliunda tume ile ambayo ikaishawishi serikali kwamba njia bora ni kuagiza chanjo. Baada ya kushawishi serikali kuagiza chanjo, ni kwamba madaktari hawa wakaingia mitini. Leo iweje warudi tena na kuiagiza serikali ama kuishauri serikali swala la kufanya chanjo kwa ni jambo la lazima? Hii unaichukuliaje?
Naam, TanAfrica, nashukuru tena ndugu Mzwanda. Ni kweli kama ulivyouliza swala la au kitendo cha madaktari kuweza kutoa tamko au ushauri kwa serikali yetu kwamba chanjo za uviko ziwe za lazima. Ninachoweza kusema ni kwamba mbwa wameanza kubweka.
Mbwa wameanza kubweka. Ni kwa sababu gani hasa mbwa wameanza kubweka? Je, unaweza kutueleza japo kwa ufupi?
Kwa sababu ni aibu, ni fedheha kwa viongozi wetu ambao walisema kwamba chanjo ni hiari. Madaktari wamekula viapo kulinda haki na faragha za wagonjwa. Hivyo basi inapotokea kwamba daktari au madaktari au kikundi chao madaktari wakitoa matamko kusema kwamba chanjo au ama tiba yoyote iwe ya lazima, ni kwamba jamii lazima ikose imani nao, na ni aibu sana tukichukua mwenendo wa waziri wa afya na msaidizi wake. Kwa siku zilizopita tumeweza kutoa maoni yetu na bado serikali imeweza kuwaacha katika nafasi zao.
Ni nini tafsiri yako baada ya kuwaona viongozi waliohudumu kwenye serikali ya awamu ya tano na sasa kwenye awamu ya sita kwenye idara ya afya na bado wameendelea kuhudumu pamoja na kelele nyingi kupigwa na Watanzania?
Hii ni mwendelezo ambacho tunaweza kusema ni mwendelezo jeuri na kiburi cha serikali na pamoja na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati dunia inazinduka na maeneo mengine yanalindima kwa watu kuingia mitaani kupinga chanjo na itifaki za uviko, inaonekana kwamba nchi yetu ndio inakuwa kama malimbukeni kukimbilia hizo itifaki na kubeba hizo miongozo ya WHO au Shirika la Afya Duniani linalopelekea kwamba chanjo ziwe lazima. Ni kwa nini taifa letu linaendelea kujivika upofu na kujipa ukiziwi? Ha? Nidhamu na kiburi hicho kina ukomo, na hii ni bayana kwamba Chama cha Mapinduzi hakijali na baadhi ya viongozi tulionao hawajali kabisa, na ukweli ni kwamba kisipobadili mwenendo wake hakichaguliki. Ni aibu kwa taifa, sababu Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni chama ambacho kinajinasibisha na kujibeba kulinda maslahi ya wananchi wanyonge. Utawaambiaje wananchi wanyonge kwamba chanjo iwe lazima? Ni aibu na inasikitisha.
Mpaka sasa waliochanjwa ni asilimia 0.3 nchini Tanzania, na hili linavyotokea sasa na madaktari wanavyoshauri kwamba chanjo eti iwe ni lazima. Je, wewe hili unalichukuliaje hasa kwa upande wa wananchi? Unaweza kulizungumziaje ukiangalia wananchi wetu?
Lakini wananchi hawawezi kuishi kwa masimanzi na masikitiko. Lazima waelewe tu kwamba wanayo haki ya kukataa mawazo yote ya kijinga kutokana na baadhi ya watumishi wa serikali au viongozi. Hakuna mtu ambaye anaweza akalazimisha swala lolote la chanjo.
Naam, asante sana ndugu George Stanley. Lakini nasi tunapokwenda kukamilisha, labda tuwakumbushe Watanzania hivi, ni waulize wale madaktari ama ile tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais Ikaja baadaye ikatoa ushauri kwamba eti tuagize chanjo. Mlishawahi kuiona tume ile ikitoka na kuja kujibu maswali ya Watanzania? Bila shaka tume ile iliingia mitini na kazi ya kujibu maswali ile tume iliiacha kwa wanasiasa na wasanii. Sasa basi ni lazima tujiulize mara mbili. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti unayosikia ni ya Simon Mzwanda. Usisahau kusubscribe.